Suratu Tauba kwa mujibu wa maelezo ya wanawazuoni wafasiri wa Qur'ani wanatuambia hadhihi suratul karimatu mina suwari lmadaniya, sura hii tukufu ni katika sura zilizoteremshwa baada ya hijra ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa maana ziliteremshwa Mtume akiwa tayari mkazi wa Madina, na kwa maana hiyo sura kama hizo huwa zinaitwa sura za Madina. Allati taani bijanibi tashri'i, sura hii kwa sehemu kubwa imejikita kuelezea masuala mazima ya sheria mbalimbali kama inavyokuwa maarufu na inavyofahamikwa kwamba sura za Maka zilikuja kwa mambo mengine ambayo ni ya tauhidi, masala ya kuelezea kufa, kufufuliwa na kadhalika. Lakini sura zile za Madina zinakuja kuzungumzia upande wa sheria. Wanatuambia wanawazuoni sura hii min awakhiri ma nazala ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni katika zile sura za mwisho mwisho kuteremka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu wanawazuoni wanasema sura hii iliteremka mwaka wa 9 wa Hijra. Faqad rawa al-Bukhari an al-Barra ibn Azib, amesimulia hadithi Imamu al-Bukhari ikitoka kwa bwana al-Barra ibn Azib anna akhira suratin nazalat, sura ya mwisho ambayo ilishuka kwa riwaya ya Bukhari, Suratu Baraa, ni hii Suratu Baraa au Suratu Tauba. Warawa Al-Hafidh Ibn Kathir, Al-Hafidh Ibn Kathir anasema anna awwala hadhihi sura, mwanzo wa sura hii, nazalati ala rasulillahi, iliteremka kwa Bwana Mtume inda marji'ihi min ghazwati Tabuk, wakati Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akirejea katika vita ambavyo vilikuwa vya mwisho kwa Bwana Mtume kuvipiganwa. Vita hivyo viliitwa vita vya Tabuk. Na baada ya kuteremshwa kwa sura hii, ba'atha Aba Bakarin Siddiq amiran ala alhaji, akamuelekeza au akampeleka Abu Bakar awe ni kiongozi kuwaongoza waumini kuelekea Makka kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada ya hija. Kwa hivyo hija ya mwanzo kabisa iliongozwa na Abu Bakar radhiyallahu anhu, kama kwamba kuweka mazingira salama ili mwaka unaofuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aje akiwaongoza masahaba zake wote. Na hivyo ndivyo ilivyo ikawa hija ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa moja, na hiyo ndiyo inaitwa Hajjatul Wadai. Ilikuwa mwaka wa 10, lakini mwaka wa 9 Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa wakati huo Fathu Makka ilikuwa imeshapatikana, alimuelekeza Abu Bakari ni Siddiqi awe amir ala alhaji tilka sana, wa kwenda kuwaongoza Waislamu kutekeleza ibada ya hija katika huu mwaka wa 9.
Alimuongoza liyuqima linnasi manasikahum, ili kwenda kuwaongoza watu katika ibada zao za hija. Falamma kafala, Abu Bakari alipokuwa ameshaondoka pamoja na masahaba aliyoongozana nao, atba'ahu, Mtume sallallahu alayhi wasallama alimpeleka nyuma ya Abu Bakar bi Ali ibn Abi Talib, alimpeleka Sayyidina Ali ili awe nani yeye? Liyakuna muballighan an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ili yeye akatoe taarifa kwa niaba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma fiha min al-ahkam, katika yale yaliyokuja ndani ya sura hii katika hukumu mbalimbali. Kwa hivyo Abu Bakari alikuwa amir wa kuwaongoza Waislamu katika utekelezaji wa hija, lakini Ali ibn Abi Talib alipewa tangazo akalitoe katika viwanja vya hija. Tangazo hili alipewa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sura hii imeitwa Suratu Tauba, lakini kimsingi sura hii ina majina mengi, yanafika majina 14. Ukienda katika tafsiri ya Al-Kashaf ya Al-Imamu Zamakhshari utayakuta majina hayo kwa ukamilifu wake. Lakini sura hii ndiyo sura peke yake ambayo haikutanguliwa na bismillahi. Yako maneno mengi ya wana wazuoni kwa nini sura hii haikutanguliwa na bismillahi. Kwa kuwa muda wetu unakuwa hautoshi, labda tueleze tu sababu mbili au tatu walizosema wanawazuoni kwa nini sura hii haikutanguliwa na bismillahi. Moja katika kauli za wanawazuoni ni kwamba sura zote zilizoteremshwa kwa Bwana Mtume ziliteremshwa na bismillahi rahmani rahim, isipokuwa sura hii. Na kwa kuwa masala ya Qur'ani ni ya tauqif, vile ilivyokuja ndivyo ilivyoandikwa. Hiyo ni sababu moja. Sababu ya pili, wanasema wanawazuoni ni kwamba sura hii haikuja katika masala ya amani, haikuja katika masala ya rehma. Hii sura imekuja katika masala ya mapambano na makafiri, na kwa maana hiyo haikutangulizwa bismillahi ili kuwapa taarifa makafiri kwamba Allah tabaraka wa taala hana hurma nao, hana rehma nao. Lakini riwaya nyingine wanasema wanawazuoni, Waarabu walikuwa na kawaida kwamba wanapoandika barua iliyokuwa haina amani na salama huwa hawatangulizi kuandika bismillahi. Kwa hivyo kama kwamba Mwenyezi Mungu Subhana katika sura hii amepita katika ile kawaida na utaratibu wa Waarabu. Kwa vyovyote itakavyokuwa, sura hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuamrisha itanguliwe kuandikwa na bismillahir rahmanir rahim. Tayib, Allah tabaraka wa taala anasema katika aya ya kwanza baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bara'atun minallahi wa rasulihi ila alladhina ahadtum minal mushrikin fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa'lamu annakum ghayru mu'jizillah wa anna Allaha mukhzil kafirin.
Wa adhanun min Allahi wa rasulihi ila nnasi yauma alhajji alakbar anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu fa in tubtum fahuwa khairun lakum wa in tawallaytum fa'lamu annakum ghayru mu'jizillah wabashiri alladhina kafaru bi'adhabin alim. Hili ndiyo tangazo au haya ndiyo katika jumla ya tangazo ambalo Allah tabaraka wa taala alilipeleka kwa mtume wake, na mtume wake akamtuma mmoja wa masahaba zake Ali ibn Abi Talib, ili tangazo hili akalitangaze katika viwanja vya utekelezaji wa ibada ya hija. Kabla ya tangazo hili, watu walikuwa wanakwenda kutekeleza ibada ya hija, waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na ikitekelezwa ibada ya hija katika utaratibu ambao si sahihi. Kwa hivyo limekuja tangazo hili kuwafahamisha baada ya mwaka huu hapataruhusiwa tena mtu asiyekuwa Muislamu kuja kutekeleza ibada ya hija. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala anasema bara'atun minallahi wa rasulihi. Kwa takdiri ya irabu inakuja hadhihi bara'atun, hili ni tangazo la kujitakasa linalotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Anajitakasa na makubaliano na mikataba minal mushrikina, inayotokana na washirikina, wa min uhudihim, anatokana na ahadi ambazo zilikuwapo baina ya Waislamu na mushirikina. Kainatan min Allah, hili tangazo linatoka kwa Mwenyezi Mungu. Wa rasulihi, tangazo hili linatoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Qala almufassiruna, wamesema wanawazuoni wa tafsiri, akhadhatil arabu, walianza Waarabu, tanqudhu uhuda, wanavunja makubaliano na mikataba, aqadatha maa rasulillahi, mikataba ambayo Waarabu walikubaliana pamoja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imamu al-Baghawi anasema katika tafsiri ya Ahmadu Maraghi, lamma kharaja an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alipotoka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ila Tabuk, kuelekea Tabuk, kana almunafiquna, walikuwa wanafiki, yarjufuna alarajifa, wanafanya mabalaa, wanawatishia watu katika sehemu mbalimbali. Wajaala almushrikuna, wakawa washirikina, yankudhuna uhudan, wanavunja mikataba waliokubaliana na Bwana Mtume ili watu labda waishi kwa amani na kadhalika. Fa amara Allahu, ndipo Allah alipotoa amri binaqdhi uhudihim, kwamba mikataba waliokatibiana na makafiri Bwana Mtume atangaze rasmi kwamba mikataba hiyo inasitishwa, hakuna tena mkataba utakaofungwa, na uliofungwa utapewa baina ya muda maalum. Ikiwa hao tuliofungiana nao mkataba bado hawatatuendea kinyume moja kwa moja. Tumesoma katika Suratul Anfali, Suratul A'rafi, anasema subhana, wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan fambidh ilaihim ala sawain Ikiwa utagundua kwamba makafiri ambao umewekeana nao makubaliano ya amani, lakini ukagundua wanafanya khiana, yale makubaliano hawayatekelezi ipasavyo, basi yale makubaliano uliyokubaliana nao watupilie mbali wao wenyewe. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala anatoa tangazo, bara'atun minallah. Neno bara'atun ay bari'atu minashai'i au bari'ita minashai'i idha qata'ata ma bainaka wa bainahu min sababin, kutokana na sababu yoyote. Kwa hivyo neno baraa ni kukata mahusiano, ni kuondosha makubaliano yaliyokuwepo. Bara'atun minallah, hili ni tangazo la kuvunja mkataba baina ya Allah na mtume wake kwa upande mmoja na washirikina. Hadhihi bara'atun minal mushrikina wa min uhudihim kainatan minallahi wa rasuli. Tangazo la kuvunja mkataba uliopo baina ya washirikina na Allah na mtume wake. Mkataba huo sasa Allah anatangaza kusitishwa. Kama tulivyotangulia kusema, wafasiri wanatuambia akhadhatil arabu tanqudhu uhudan aqadatha ma'a rasulillahi faamarahu Allahu biilqai uhudihim ilaihi. Mwenyezi Mungu akamuamrisha mtume wake awatupilie mbali ahadi zao. Kwa sababu hiyo, fabaatha rasulullahi Aba Bakarin amiran ala alhaji, Mwenyezi Mungu kupitia mtume wake akampeleka Abu Bakar ili kuwaongoza watu katika ibada ya hija, liyuqima linnasi almanasika thumma atba'ahu aliyan liyulima nnasa, ili kuwafahamisha watu bilbaraa, kwamba mkataba haupo tena, hakuna tena makubaliano baina ya Waislamu na makafiri. Alipofika Sayyidina Ali, faqama ala fanadi minan nas, alisimama Sayyidina Ali katika mkusanyiko wa watu, katika mkusanyiko wa watu akatoa tangazo alilokuja nalo. Tangazo linasema alla yaqruba albaita alharama baina alami mushrikun, kwamba nyumba hii tukufu baada ya mwaka huu wa 9 ni haramu sasa kafiri yoyote kuja kutekeleza inayoitwa ibada katika eneo hili. Hili lilikuwa ni tangazo. Tangazo la pili, wa alla yatufa bilbaiti uriana, na hata huyo Muislamu atakaye kuja kuzunguka katika Alkaaba asije akazunguka hali akiwa yuko uchi, hana nguo. Kabla ya Uislamu watu walikuwa wanapokuja kutufu katika Alkaaba walikuwa hawavai nguo makafiri, kwa madai ya kusema nguo watakazokuja kuzunguka nazo tayari wameshafanyia madhambi huko, kwa hivyo wanataka waje kuzunguka pale wakiwa weupe, hawana nguo. Na kwa maana hiyo wanawake wakawa wanatufu usiku, wanaume wanatufu mchana, lakini uriana. Kwa hivyo tangazo likaja, hii ni nyumba ya heshima, na watu wanapofanya tawafu wanatufu mbele za Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo watakapokuja kutufu wasije wakatufu hali ya kuwa wakiwa uchi. Jambo la tatu, wa annahu la yadkhulu ljannata illa muslimun. Ifahamike kama kuna watu wanajipa matumaini wakiambizana tangulia kalale pema peponi, wasiwe na matumaini hayo tena.
Kwamba hawezi kuingia peponi mtu yoyote asiyeondoka na shahada ya kumtambua Allah na Mtume Muhammad. Mtu yoyote atakayekufa kafiri, na kafiri ni yule mtu asiyekuwa Muislamu. Ndivyo alivyotwambia Allah subhana, innal ladhina kafaru min ahli lkitabi wal mushrikina fi nari jahannama. Makafiri wawe katika ahlul kitabi, Mayahudi na Manaswara, au makafiri watakaotokana na waabudiaji masanamu na mizimu na vibanda, wote hawa ni makafiri. Fi nari jahannam, hawa ni watu wa motoni. Kwa hivyo tangazo linatolewa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba watu wasiokuwa na Waislamu wasijipe matumaini wala wasiwe na tamaa ya kupata pepo za Mwenyezi Mungu. Kafiri yoyote hapati pepo ya Mwenyezi Mungu. Na kafiri ni nani? Ni kila mtu asiyekuwa Muislamu. Weka mstari. Hakuna watu wa dini nyingine. Hii ni lugha tu ya kupendezashana. Hakuna watu wa dini nyingine, wako Waislamu na makafiri, khalas. Na ndio maana Mungu akasema inna dina inda Allahi alislama, alafu akasema waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala, mtu yoyote atakayetengeneza mambo ya kupata mapembe alafu akadai kwamba hiyo ni dini, hiyo haitambuliwi mbele za Allah. Wa huwa fil akhirati minal khasirin. Na mtu asiyekuwa Muislamu hapa duniani anaweza akaonekana mtu wa maana, akaitwa kiongozi wa dini, lakini akhera ndiko itakakodhihiri hasara yake. Walio akhera wasiokuwa Waislamu wanapiga kelele na kutamani angalau wangelipata nafasi ya kurejeshwa duniani wakaja wakaingia katika Uislamu. Tayib, hilo jambo jengine, wa annahu la yadkhulu ljannata illa muslimun wa man kana bainahu wa baina rasulillahi mudda, na mtu yoyote ambaye patakuwa baina yake na baina ya Bwana Mtume muddatun, pana muda wa mkataba, fa ajaluhu ila muddatihi. Mtume na Uislamu wanaheshimu mikataba. Huyo mtu atapewa nafasi mpaka kumaliza ule muda wake. Mtume huwa havunji mikataba ovyo ovyo. Wallahu bari'un minal mushrikina. Tangazo rasmi ni kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbali na washirikina, wa rasuluhu, na mtume wake yuko mbali na washirikina. Hiyo ndiyo maana ya bara'atun min Allah, ay hadhihi bara'atun min Allahi wa rasulihi ila alladhina, tangazo liwafikie wale watu ambao kwamba ahadtum, mulikuwa na ahadi nao na mikataba nao ya amani, minal mushrikina, katika makafiri wasiokuwa Waislamu. Sasa Allah tabaraka wa taala analeta tangazo la kwamba yeye sasa hayuko tena na mikataba na makafiri. Fasihu fil ardi, tembeeni katika dunia. Fasihu fil ardi, tembeeni katika ardhi, arbaata ashhurin, muda wa miezi minne. Inasemekana kwa kuja aya hii, mikataba ambayo Bwana Mtume alikatibiana na makafiri ilikuwa imebakia yote katika kipindi cha miezi minne. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema fasihu fil ardi arbaatu ashhurin, tembeeni nendeni katika ardhi arbaata ashhurin, miezi minne. Aisiru aminina, tembeeni mukiwa katika hali ya amani.
Ayuhal mushrikun, enyi makafiri, muddata arbaati ashhurin, muda wa miezi minne. La yaqa'u bikum minna makruhun, katika hii miezi minne kutoka kwetu sisi waumini kuja kwenu halitakufikeni jambo lolote. Wa huwa amru ibahatun, hii amri ni amri ya uhalali. Wa fi dhimnihi, na katika dhimni mwambatanisho wa maelezo haya, tahadidun, kuna makamio kwamba usalama wenu, amani yenu katika dunia imebaki miezi minne. Baada ya hapo kitakachofata mtakijua. Ndio fasihu fil ardi arbaata ashhurin, miezi minne muko katika salama, tembeeni kifua mbele, tembeeni mukijisikia, lakini ikimaliza miezi minne kitakachowatokea mtakijua. Waalamu, Allah anawambia washirikina, anawambia makafiri, waalamu, jueni, annakum, kwamba nyinyi makafiri na mikakati yenu na mipango yenu na nguvu zenu, ghairu mujizillahi, hamuna uwezo hata mara moja wa kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Akitaka kuchukua hatua anaweza, akiamua awaadhibu anaweza. Waalamu, na neno waalamu katika lugha ya Kiarabu linapotumika, wale wanaoambiwa i'lamu, waalamu, faalamu, maana yake wanatakiwa wende dipu, ili neno lina maana kubwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anawazungumza makafiri, wende dipu, wakae watafakari kwamba annakum, kwamba nyinyi makafiri, ghairu muujizillah, hamna uwezo wa kumshinda Mwenyezi Mungu ili asiweze kuchukua hatua. Ai la tafutunahu taala, hamna uwezo wa kumkimbia mtukufu subhana. Wa in amhalakum hadhihi lmudda, hata kama atakupeni muda wa miezi minne, musifikiri kwamba anakupeni muda wa miezi minne kwa sababu Allah hana uwezo wa kuchukua hatua hivi sasa. Jueni hizo ni katika fadhila zake na uadilifu wake Allah kutekeleza mikataba ambayo inakoma baada ya miezi minne. Lakini waalamu annakum ghairu muujizillah.